Wakati hao watu wetu wamepata hiyo ajali, tumehuzunika mno. Sikujua ati mzee ameaga. Wakati nimekuja hapa kwa nyumba ndio nimejua mzee ameaga, mtoto ameaga na mjukuu ameaga.
Na hii mkono hata wa sasa haifanyi kazi. Sisi tulipunguza fahamu, sasa tunakaa huku, maisha yangu yetu yameenda vibaya, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaishi.
I direct the police and the Ministry of Transport to ensure that careless drivers and unroadworthy vehicles are eradicated from our road.
Kama gari haiko katika hali mzuri, isiende.
Septemba 26 ndio tulikuwa sisi sote tunaitwa Kangundo kwa DC. Walikuwa wanafanya hiyo mchango ya kutindikisha hawa, kuna kitu imepakia. Sasa walikuwa wanaita wale wameumia, wale watu wao wameaga, wawapatie kitu. President amesema tujengewe, tupate maji ya kulima, tupate maji ya kulisha hiyo ya kupetea ng'ombe. Kwa hivyo hatukuona kitu mpaka sasa.
Gari ika lose control, ikawacha barabara, ikaingia kwa msituni. Vile iliingia kwa msituni, ikaanza kudengirika.
Mi nilipoteza bwanangu na mke mwenza. Tu sasa nimewachiwa watoto wenye wako shule wengine, na bado mimi peke yangu ndio ninang'ang'ana na kuwalea. Mazishi ikiisha, maisha lazima iendelee, haiishi na mazishi. Kwa hivyo sio kitu ya kufurahia, lakini wale hawajaathiriwa hawajui ni nini, lakini mwenye ako na nini madhara ni mwenye kuathiriwa. Rules zifuatiliwe ndio accident hata zikifanyika watu wasiumie ama wasiage dunia wengi. At least wakifuatilia, hata accident ikifanyika itakuwa tu mtu anaweza pona akuje tu tusaidiane maisha, lakini akikufa maisha itakuwa ngumu kama vile saizi nasikia ikiwa ngumu.